Hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hifadhi ya Mwenyezi Mungu ni ilmun ghaibi, ni elimu iliyofichika ndugu yangu. Kwa usije ukataka kuona kwamba mimi ninataka nihifadhiwe hivi na hivi. Nitakupa mfano mzuri namalizia. Umesali sala alfajiri jamaa, sawa, msikitini pamoja na Waislamu msikitini, ilitakiwa siku hiyo upate hifadhi ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi, man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmatillah, atakayesali na Waislamu wa jamaa msikitini sala alfajiri, basi yupo katika dhimma, katika hifadhi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, umesali alfajiri, sawa. Haya, umetoka na gari yako unakwenda unakwenda, mara ukagongwa nyuma, buf, ghafla treni inapita mbele yako. Sijui umeipata hii picha hii. Ulikuwa unakwenda na treni ikumalize, ukagongwa nyuma, wewe kuona hivi ukafyonza, nimegongwa mimi. Ukigeuza macho yako, alhamdulillah, muona hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Umefyonza, umekataa kugongwa, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anakuokoa na balaa kubwa kuliko kugongwa. Umegongwa ili uipate hifadhi ya Mwenyezi Mungu kwa mfumo ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.